Mbunge wa Nyakach Joshua Aduma na watu wengine wanne wameshtakiwa kwa madai ya ufisadi. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo kupanga njama ya kulaghai lililokuwa baraza la jiji la Nairobi shilingi milioni 10 kati ya tarehe 3 na 10 mwezi Juni mwaka 2011. Watu walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 28 mwezi Septemba mwaka huu.
Joshuaaduma Owuor ambaye ni mbunge wa Nyakach, Paul Mutunga Mutungi, Karanja Kefa, Peterson Andrew Njiru na Charity Muringo Ndiritu wanakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka na kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria. Inadaiwa kuwa kati ya tarehe 3 na 10 mwezi Juni mwaka 2011 jijini Nairobi walipanga njama ya kuibia baraza la jiji la Nairobi shilingi milioni 10 kupitia malipo yasiyofaa kwa kampuni moja ya kisheria ya Nairobi. Aduma, Manase, Peterson na Charity pia wanakabiliwa na shtaka jingine la matumizi mabaya ya mamlaka, huku Paul Mutunga Mutungi akikabiliwa na mashtaka ya kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria. Wakifikishwa mbele ya hakimu wa kesi za ufisadi Victor Wahumile, wote wamekanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Wakati huo huo, jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa limepuzilia mbali rufaa iliyowasilishwa na Mike Sonko kupinga uteuzi na uidhinishwaji wa Ann Kananu. Majaji hao watatu wanaojumuisha Asike Makhandia, Fatuma Sichale na Justice Helen Omondi wameagiza kuwa hakuna haja ya uteuzi rasmi wa Kananu baada ya kuteuliwa na bunge la kaunti ya Nairobi. Kwingineko, mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyikazi imeagiza chuo kikuu cha Kenyatta kumrejesha kazini naibu chansela Profesa Kuria Wainaina ambaye alisimamishwa kazi kwa kukataa kusalimu shilingi milioni 1 au dhamana mbadala ya shilingi 300,000 pesa taslim, huku akisubiri kujibu mashtaka tarehe 25 mwezi ujao. Mbunge huyo wa zamani anakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua baada ya kumjeruhi kwa kumpiga risasi Justice Ochieng katika kituo cha kibiashara cha Nyatike tarehe 24 mwezi huu. Sarafina Robi, Darubini.